Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, anaweza kusema kwamba sasa hivi bwana, huko imekuwa kama vile ni sherehe. Yani kwa siku ya jana, kama ulikuwa labda habari hujaipata, ni kwamba siku ya jana bwana, ilikuwa ni kama vile sherehe huko mjini baada ya Yanga kuchezea kichapo cha goli 3-1 dhidi ya Tabora United, ambapo ni jambo kiukweli limewafedhehesha mashabiki wa Yanga, lakini hii imekuwa ni kama vile sherehe kwa mashabiki wa Simba. Unaambiwa kwamba mashabiki wa Simba jana walikuwa wanaisherehekea kweli kweli Tabora kwa kuichapa Yanga kiasi kwamba mjini bwana huko mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kwanza kabisa wakati basi la Tabora United linaondoka uwanjani lilipokea shangwe za nguvu haswa, yani walishangiliwa kweli kweli kutokana tu na dozi ambayo ameitoa dhidi ya klabu ya Yanga, kitu ambacho kimefanya mashabiki wa Yanga wachukie kweli kweli huko mitandaoni baada ya kuona video hizo zikiwa zinasambaa zikiwa zinaonyesha jinsi ambavyo Tabora walivyokuwa wanasindikizwa kifalme baada ya mechi kuisha. Lakini pia vile vile katika maeneo mbalimbali mjini Kariakoo na sehemu nyingine mbalimbali jijini Dar es Salaam kumeonekana watu wakiwa wanaselebuka na ile nyimbo ya Harmonize ambayo ilitengenezwa kwa mahususi kabisa kwa ajili ya klabu ya Yanga, Yanga hii inafungwaje? Lakini walikuwa mashabiki wa Simba wanaicheza kama vile ni kijembe kwenda kwa Yanga kwamba mlikuwa mnatamba sana kwamba Yanga yenu inafungwaje. Sasa leo kilichotokea nadhani mmeona. Kwa hiyo nyimbo ya Yanga inafungwaje imekuwa ikitrend sana town kutokana na kwamba imekuwa ikitumika kwa ajili ya kuwa mock mashabiki wa Yanga baada ya kuselebuka kwa muda mrefu na kuwatesa, kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba nyimbo ile ya Yanga bingwa imewauma sana Simba. Sasa kwa hii kinachoendelea sasa hivi wanaicheza huku wakiwa wanashangilia baada ya Yanga kufungwa. Sikiliza kwanza hapa shangwe lililotokea mara tu baada ya basi la Tabora kuondoka pale uwanjani baada ya kuichezeshea kichapo cha goli 3-1 klabu ya Yanga.
Yanga leo lazima mlie.
Ya, kwa kifupi ni kwamba Tabora bwana walivyoondoka jana na shangwe walizozipata ni kama vile wamechukua kombe. Yani kuifunga Yanga kwa Tabora jana ilikuwa ni jambo kubwa kweli kweli. Lakini pia kama nilivyokuambia mitaani huko watu walikuwa wanaserebuka na nyimbo ya Harmonize wakiwa wanashangilia kipigo ambacho wamechezea Yanga. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.